Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo. Mara nyingi tumezoea kushuhudia kuna maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya Nane Nane, kuna maonyesho ya magari, maonyesho ya vitu vingi vingi. Sasa leo ninavyozungumza na wewe kuna maonyesho ya kitofauti kidogo. Haya ni maonyesho ya waandaaji wa watu ambao wanahusika na masuala ya harusi. Yaani kuanzia watu wa mapambo, watu wa mapishi, watu wa vyakula, watu wa keki, watu wa kila kitu, yani kwenye swala zima la harusi, hata usafiri na magari. Sasa imefanyika hapa King Solomon na issue nzima inafahamika kama Adorable Wedding and Fair, ambapo imefanyika hapa King Solomon siku ya leo. Kuna mambo mengi, kuna mabanda mengi. Mgeni rasmi ni naibu waziri wa masuala ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Shonza. Tumefika hapa, tumezungumza na baadhi ya watu, lakini pia karibu nikukaribishe uweze kuenjoy na kuweza kutazama vitu tofauti tofauti siku ya leo.
Kwa kweli mimi nimevutiwa na vitu vyote, kwa sababu unajua harusi waga haina components moja. Ili harusi iwe nzuri au ili sherehe iwe nzuri, kwanza kuna swala la mavazi, lakini kuna swala la keki. Unaweza kuwa bi harusi umevaa vizuri, umependeza, lakini keki yako ikawa mbaya, sherehe yako inaharibika. Unaweza kuwa bibi harusi umependeza vizuri, lakini ukumbi wako ukawa haujapambwa vizuri, au zile rangi ambazo zimepambwa haziendani na nguo ambayo umevaa. Kwa hiyo unakuta kidogo sherehe inafanyaje, inakuwa haijapendeza. Kwa hiyo kimsingi kila kitu ambacho kipo hapa ni kizuri na kila kitu ambacho nimekiona hapa ni cha muhimu, kwa sababu kila kitu kina nafasi yake na kina kazi yake. Kwa hiyo kimsingi vitu vyote ambavyo nimeviona hapa nimependezwa navyo sana sana sana.
Okay. Sehemu nyingine ambayo nimefika imenistaajabisha ni hii sehemu. Nimeona hii kitu hapa bana, nikaona ni dance floor ama ni nini, maana tumezoea kuna club au wapi. Nimekaaje? Banda linaitwaje? Ninayemhusika. Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi.
Mzima.
Salama.
Panaitwaje hapa?
Zas Events.
Nyinyi ni wapambaji au ni nini?
Wapambaji wa maharusi, wa ma events, wa send-offs, birthdays, parties, everything.
Hii kitu naona hapa dance floor hii ikoje? Kwa kwenye maharusi pia au?
Maharusi everywhere unataka. Ni wewe penye unataka, hata nyumbani pia ukitaka inapigwa hii.
Kwa hiyo hii tutegemee inaweza kuja kufungwa kwenye harusi yako.
Yes, Mungu akijalia. Kuna hii na hii pia na nyingine pia ni dancing floor. Na pia tuna smoking machine ambayo kwamba huko una dance, huko na moshi unakufurahisha.
Mnaweza mkatengeneza sehemu yenye ukumbi wa aina gani au watu, yani sherehe
Ukumbi wote nafanya. Ukumbi wote nafanya, nyumbani nafanya, beach nafanya, kwenye ukumbi wa wazi pia nafanya. Zote nafanya.
kwa price ya chini mnaweza mkaanza kama shilingi ngapi?
Inategemea na maelewano tu. Yeah.
Lakini bei mtu asije akaogopa, yeye wale wana dance floor.
Hapana, kuna 1 million, kuna 500. Inategemea kama ni birthday parties, ni events, ni nini. It depends. Unajua watu wanaweza kuona hichi kitu sisi hatuwezi ku afford, no. Kila kitu ni maelewano.
Okay, uko Instagram.
Sorry?
Uko Instagram.
Yeah, niko Instagram. Naitwa zas_events.
Cheki dada yetu huyu hapo, msupport. Huyu naye ni mpambaji. Mpambaji wako wewe ukoje?
Mimi nafanya setup za meza na pamba hizo, naeka charger plates hizo, the centerpiece na iko kioo cha mirror. Yeah. Nashughulika na meza yani.
Hii unafanya wewe peke yako?
Yeah. I have no, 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 no.
Hautumii mashine kabisa?
My hands.
Safi sana bana.
Thank you.
Umejifunzia wapi? Kuna sehemu, kuna darasa linafundisha hii kitu?
No, actually nimejifunza kwa my sister hapa. Yeah, I was going kwake sana and I experienced from her actually.
Una umri gani?
I'm 20.
Miaka 20.
Yeah.
Unaweza kufundisha wasichana wenzio kama wewe wakafanya kitu chake?
Yeah, of course I can.
Niko kwenye banda jingine ambalo limeandikwa HK Investment. Mara nyingi unaiona, unaweza kuona picha ya Haris kapiga hapa. Hawa wanadili na nini? Mambo?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Haris yuko wapi?
Haris yupo na kipindi sasa hivi redioni.
Okay, wewe ni nani?
Mimi ni social media specialist wa kampuni. Naitwa Frank Paul.
Nyinyi mnadili na nini?
HK Investment ni kampuni ambayo inadili na uandaaji, consultants pamoja na usimamizi wa shughuli za aina zote ikiwepo corporate event na social events za aina zote, harusi, misiba na mikutano ya aina zote.
Ona ni nani?
Owner ni Haris Kapige.
Haris mwenyewe.
Yeah, kama unavyoona kwenye picha pale.
Safi sana. Ni kampuni ambayo ina watu wangapi?
Kampuni iko na watu wanne na mkurugenzi mwenyewe akiwa watano.
Watu watano. Safi sana. Hongereni sana.
Asante sana.
By the way, mimi nimekuja hii sehemu nikahisi sijui ni watu wa honeymoon au ni chumbani au ni nini, lakini wanaitwa Amara. Wanadili na nini na wao? Kuna kitu kizuri kama hicho, atatuelezea habari.
Habari mzuri, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
My name is Alifia. Kampuni yangu inaitwa Amara Events na tunafanya mapambo ya sherehe zote hapo Dar es Salaam. Tupo Chang'ombe na tunafanya mapambo tofauti tofauti na harusi, send off, birthdays, kila kitu.
Kufanya kitu kama hichi kinatumia muda gani?
Na hizi vitu zote tunazitengeneza hapo hapo kwa sababu tuna support local people also in their own artistic ways.
Hatuchukui vitu kutoka China, hapana. Kila kitu hapo, hizi vitu tunatengeneza sisi mwenyewe, tuna support local people. Fundi.
Na haya ni maua ya mti.
Yeah, hiyo ni maua, this is real flowers. Hiyo ni maua, yeah. Yeah.
Safi sana. Yaani hawafeki kwa lugha nyingine, hawachukui vitu vya Kichina vya nini, unafanyiwa kitu ambacho ni natural, kinafanyika kwa hali ya kawaida kawaida, wana mikono ya kawaida, hutumii mashine, si ndio?
Hamna, situmii mashini. Tunatumia mkono.
Wafuatilie hawa zaidi, utajifunza pia, unaweza kufundisha watu wengine.
Ndio, inawezekana. Karibu sana.
Bana, kwa sababu sera ya rais ni viwanda na namna ya kujifunza udada, pia anaweza kuwafundisha wasichana wadogo, vijana wadogo, na wenyewe wakaweza kufanya.
Ndio, tunataka watu waendelee, watu wale wanapenda sana maneno ya upambaji, karibu sana. Tunaweza kufundisha na tunaweza kupambia pia.
Banda jingine ambalo nimetembelea siku ya leo kwenye maonyesho haya ni hili hapa. Tutafahamu majina yake, tutafahamu. Nimeona tu ninadili na masuala ya production na nini, nimeona hapa kuna cameras, kuna pictures na nini. Wanafanyaje wao? Mambo?
Poa, mimi naitwa Rahabu, natokea Haknil Production.
Anaitwa nani? Hacknil.
Yeah.
Mnadili na nini?
Sisi tunadili na masuala mazima ya picha na video katika high quality kabisa. Huduma zetu ni huduma za uhakika. Tunapatikana Sinza Afrika Sana, Ngome House, floor namba 4. Ukifika pale unapata huduma zote za picha na video kwa wakati mwafaka.
Sawa, na kwenye harusi mnaweza yani mnafanyaje kwenye maharusi?
Kwenye harusi tunafanya harusi, tunafanya corporate event. Kwenye harusi tuna packages kama hizi hapa, tuna packages nyingi, lakini tulizonazo hapa ni kama 4. Kwenye hizi packages mtu akija tunamkabidhi, anasoma, vile vile haziko fixed, tunaweza tukaongea.
Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.